Yes, hii ni JAhctive TV, karibu tena katika chaneli yetu. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe channel hii, lakini asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kushare nasi maoni yako kupitia taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka hapa kupitia JAhctive TV. Lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha basi unagusa alama nyekundu ambayo itakufanya wewe uweze kusubscribe channel hii na uwe miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Bana, hii leo kuna taarifa pia hapa ya kusikitisha, ikiwa timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeweza kupoteza mchezo wa hii leo kwa kibano kikali kweli kweli cha mabao 3-0 dhidi ya Uganda The Cranes pale katika dimba la St Mary's nchini Uganda katika mji wa Kampala, na safari ya Tanzania ikiwa imeishia pale nchini Uganda. Tumeenda kupoteza mchezo muhimu ambao umetufanya sisi tuweze basi kuaga mashindano haya ya kufuzu CHAN 2023. Kwa hiyo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imepoteza mchezo huo, na mengi zaidi yamezungumzwa, wadau wa soka kila mmoja akitolea maoni yake na kila mmoja basi akiweza kuzungumza kwa uchungu kwa kile ambacho kimetokea hii leo. Lakini aggregate ilikuwa bao 4-0 mara baada ya Tanzania kuruhusu bao moja hapa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa ile tarehe 28 ya mwezi Agosti katika mchezo tuliocheza hapa. Mabao ya Uganda The Cranes katika dimba la St Mary's yamefungwa na Moses Waisa dakika 17 kwa mkwaju wa penalty, lakini William Basagwa dakika ya 52 pamoja na Rogers dakika ya 75 yakitosha kufanya aggregate kuwa mabao 4-0 dhidi ya Tanzania. Maoni wanasoka wa kila mmoja pia ameanza kuandika maoni yake hapa, kila mmoja akizungumzia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa vile ambavyo imefanya hii leo katika michuano hii. Nawe pia unaweza kuona maoni yako, tuandikie basi hapa, nitakuwa nayasoma moja kwa moja. Lakini kupitia pia mtandao wa kijamii wa Instagram kunako maoni mbalimbali. Namuona Cox dawa yao anasema hii timu tumpe mganga wa Kajala ndo ataifanya vizuri, la sivyo tutapigwa sana. Mwingine anaitwa Happiness 2207 anasema usishindane na mamlaka. Mwingine hapa anasema mpapaso wa Kiganda umeisha, nasikia tena eti ligi yenu ni bora na kuja Bongo tena, eti ligi yenu ni bora na kuja Bongo kuwafundisha adabu. Halafu Yoboko bado anacheza timu ya taifa, silizea hilo, anaitwa Ksport_Uganda akiandika hivyo. Maoni yamekuwa ni mengi kweli mara baada ya timu hii, lakini kila mmoja akisema kwamba pengine Rais wa TFF Wallace Karia ajiuzulu, ameshindwa kulizungumzia swala hili. Maoni yakiwa ni mengi. Namuona pia Nicodemus_Mwaisanila akisema Karia out, na wengine wengi wakimtaka rais wa shirikisho la kandanda nchini TFF aweze kuachia ngazi. Mwingine akisema kuanzia leo mimi si Mtanzania ni Mnigeria, lakini Taifa Stars imejua kutufurahisha, Mr_Kariakoo TZ akiandika hivyo. Lakini AC Chuma, soka letu limejaa siasa nyingi. Wengine wakisema hapa wachezaji wa Simba wengi ndio wametuangusha. Anasema Mkapa alituchoma Mohamed Hussein, lakini Uganda ametuchoma Jonas Mkude. Maoni yamekuwa ni mengi kweli hapa, na pia unaweza kutuambia maoni yako juu ya hili ni yapi. Shiriki nasi pia hapa kupitia JAhctive TV. Tutaendelea pia kutazama maoni yako, lakini ungetuambia kama wameenda kufungwa ili tusijisumbue kulipia Azam leo. Anaitwa Remy Gills. Mwingine hapa amelia sana na kuweka emoji ya machozi, jamani jamani. Anasema kama kuna mtu anasema anafuatilia mpira wa taifa ni pasua kichwa, Usimba na Uyanga ndio umetujaa kweli kweli. Haya, mimi nilijua hatutoboi. Hayo pia ni miongoni mwa maoni ambayo yameendelea kuandikwa hapa. Una maoni gani juu ya hili Tanzania tukiaga mashindano haya michuano ya kufuzu CHAN 2023? Basi andika maoni yako hapa, share nasi komenti yako, tutaitazama na moja kwa moja pia tutaweza kuzingatia kile ambacho umekiandika hapa. Hii ni JAhctive TV, share nasi maoni yako, tutatazama, lakini hakikisha pia umesubscribe channel hii ili uendelee kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV. Sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.